Katori kutoka South Sudan. Of course hatuwajui wao wanatumia mfumo wa aina gani, ni timu ya aina gani, lakini huu ni mchezo wa mpira, ndio maana tunaitwa kitu kinaitwa preparation. Preparation maana yake ni kujiandaa wewe kabla mchezo kufika. Kwa hiyo sisi kama Azam Football Club tumejiandaa vizuri, na lengo letu kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba tunacheza na tunapata faida kubwa kwa maana ya kombe tunalo. Kwa hiyo hatupaswi kuliachia liondoke, lakini kulizuia kombe kuendelea kuwa nalo sisi kama Azam Football Club ni faida kwanza kwa nchi, lakini faida vile vile kwa Azam mwenyewe. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba tumejiandaa vizuri, kombe tutaitetea kadri ya uwezo wetu, na sisi mabingwa watetezi tunahitaji tupate tena rekodi nyingine ya kucheza na kumaliza kwa clean sheet kama tulivyocheza katika tournament ya mwisho na tukawa mabingwa. Tulicheza bila kufungwa katika mchezo wote. Kwa hiyo hiyo clean sheet tunahitaji, lakini ukiangalia kidogo safari hii timu za msimu uliopita na msimu huu, unaona safari hii timu zimekuja nyingi, lakini timu nyingi zinaonekana vile vile zimejiandaa vizuri kwa ajili ya tournament ya CECAFA. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba hatutawaangusha mashabiki wetu na vile vile hatutawaangusha Watanzania. Tumeandaa timu vizuri na tuko tayari kupambana kwa vita ya kwanza kesho dhidi ya timu hiyo ya South Sudan ya Katori.
Sawa, na kikawaida Azam kipindi hiki huwa ni pre-season kama ambavyo ipo kwa timu nyingi, na huwa mnatumia kwenda nje ya nchi kucheza mechi mbalimbali. Ratiba hii ya CECAFA itavuruga na hii ratiba yenu?
Niseme tu tulijipanga kwamba pre-season hii tuende Uganda kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi yetu kama tulivyofanya last time katika msimu uliopita, lakini mashindano ya CECAFA yamekuja very short notice, kwamba imekuwa ghafla bin vu. Sasa sisi mabingwa watetezi lazima tuweze kujiandaa na kufanya vizuri kwenye mashindano haya. Kwa hiyo bado tunadhani pre-season baada ya kumalizika kwa mashindano haya ya CECAFA tutajiandaa, tuangalie tuende wapi. Ushauri baada ya CECAFA bado kuna muda mrefu tena ligi kuanza. Kwa hiyo tutatumia vizuri mapumziko hayo kwa ajili ya kwenda kwenye pre-season, lakini tutasema sasa tutakwenda Nairobi, tutakwenda wapi au tutakwenda wapi au tutakwenda Uganda au Burundi, lakini later on tutawaambia kwamba tutakwenda wapi.
Sawa sana, asante.